Hamjambo, habari zenu? Juzi nilipika makongoro nikawapa rafiki zangu ambao ninafanya nao kazi hapa, na nilipowapelekea nyumbani kwao niliwapa kama kitu cha kushtusha. Walisema, "Ah, umeniletea nini?" Nikasema nimekuletea supu ya kongoro. Kongoro umelipata wapi? Nikawaambia, "Ah, unajua Iowa City kubwa na kuna maduka wanauza." Ah, hapana hapana, nilisema kweli kabisa, kweli kabisa. Sasa nikawasimulia jinsi nilivyokuta makongoro hapa mji wa Iowa City. Siku moja nilienda Chong's Supermarket kununua nazi ya kupikia wali, na nilipofika pale nilizunguka nilizunguka, nikafika mahali nikaona jokofu, nikaona kuna nyama zimewekwa humo. Baadaye nikachungulia, nikaona kumbe kuna makongoro. Nikamuuliza kijana, kumbe mnauza makongoro? Na yule aliniambia, ah, ndio tunauza makongoro. Kwani unakula makongoro? Nilisema ninakula makongoro kwa sababu hii nikienda kupika itanikumbusha baba yangu, mama yangu, dada zangu na ndugu wengine. Na hapo nilinunua, nikarudi nyumbani, nikapika, ikanikumbusha jinsi baba yangu alivyonifundisha kupika. Baba yangu alinifundisha kupika kwa sababu mama yangu alikuwa mfanya biashara. Kwa hiyo yeye mama yangu alienda huko kufanya biashara za kilimo, na aliporudi baba yangu siku moja alimwambia, nimemfundisha binti yako kupika makongoro, kula. Mama yangu alifurahi kuniona kwamba mtoto wake kumbe ninajua kupika vizuri, na alimshukuru baba yangu kwa kunifundisha mimi binti yake kupika. Kwa hiyo ni kila makongoro ninajiona niko nyumbani, hata kama wazazi wangu walishaondoka, lakini bado inanikumbusha Dar es Salaam siku ya Jumapili au Jumamosi, unaenda unanunua, unarudi nyumbani, unapika, unaweka viazi, pilipili, kila kitu na mahanjumati yote. Sasa ni raha gani hiyo iwapo mtu unaishi mahali kwingine ambapo kuna vyakula vinavyotoka kule ulikozaliwa? Ni raha iliyoje! Makongoro na mimi na wazazi wangu vinanikumbusha sana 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 utoto wangu. Asanteni.